Bumper to bumper.
Coast kuna wasanii wazuri ambao wanafanya vizuri sana, lakini sasa kuna changamoto ya soko lao mpaka kufika Nairobi mpaka kwa nani. Wewe kama Naiboi unawasaidia vipi mpaka kufikia level ambayo wewe uko sasa?
Tayari nimefanya na wanaitwa Bandana na Mikasa, Kidege Juu kama Pirate nimefanya nao, Megc nilifanya naye, Sudi Boy nimefanya naye, Brown Mauzo hata tuna shoot kesho nimefanya naye. So as in, najaribu venye naweza ku work nao, ndio.
Okay, ilikuwaje Wasafi Festival mpaka unapata nafasi ya kuperform Mombasa kama sijakosea?
Kwa vile mi ni msanii hatari ilibidi.
Wewe ni hatari.
Sana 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 sana.
Nairobi hakuna.
Hakuna vipi?
Yaani hatari kama wewe.
Mi ni Naiboi. Capital city ya Kenya ni nini?
Nairobi.
Kijana Nairobi nani?
Bwana safi sana. Kama ulikuwa hujui maana ya Naiboi, basi yeye ndo capital city ya Kenya. Yeye anasema yeye ni hatari sana. Bado tuko na Naiboi tunapiga story mbili tatu. Hebu bwana Naiboi, hebu tuambie project ambazo umetayarisha baada ya 2 in 1 zimepokelewa vipi na mashabiki?
Vizuri sana. Hata kwanza saizi tumetoa moja kubwa inaitwa Chukua Selfie, imebeba kina Khaligraph na Nyashinski. As in, wanapokea kazi vizuri sana. The fan base is growing and at the end of the day lazima watu wa realize kitu moja. Tuwezi fanya mistake yenye wasanii wanafanya ni ukipata hit song unajaribu kutengeneza kama hizo nyingi. That's the wrong way to look at it. Ukitengeneza love song nimeshika sawa, tengeneza sasa club song, tengeneza another sad song, show your versatility. Na ndio kitu mimi nafanya kwa sababu natengeneza album. So si nyimbo zote ziwezi kuwa the same. So unapata hii iko na feeling hii, kama usipime mwanaume ni ya kuchampion wanaume. Two in One ilikuwa love song. Hii nimetoa saizi inaitwa Somaga ya simu. As inaendelea nikitoa different concepts. Ndio ile siku nikilaunch album, ukikaa usikie nikiperform, at least unapata variation, flavors tofauti kwa album. Ndio.
Okay, wewe kama msanii wa Kenya kwa jumla, baada ya kusikia kampeni ya Play Kenyan Music, ulichukuliaje?
Ndio. Mi sikuisikia, sisi ni mojawapo wa kuipigania.
Mliwaza nini mpaka mkapigania hiyo? Na tunaona kwamba mziki wa Kenya unasikika vizuri.
Unajua problem is most of us unapata hatujatoka nje ya Kenya sana. So ukitoka nje unapata kwamba as in mziki ya hizo country zingine wanacheza huko. Ukirudi kwa country yako Kenya, mziki yako country nyingine inakufuata mpaka huko. So unapata wewe kama ni msanii nakuma sana because unapata hii support unapea watu wa nje, huko kwao hakupei. So as in kama Wakenya tuna insist sana mazee, tujipende si wenyewe, tusifu mziki yetu, tusukume mziki yetu, ndio tusikuwe tukipeana pesa. Juzi Mr. Eazi amepost, sijui kama uliona, hata nilipost mimi mwenyewe, akisema Nigeria you can't get a show unalipwa $100,000, lakini ukienda East Africa, Kenya unaingia unapewa hiyo pesa easily. Hiyo inakuambia nini as a country ama as an artist? As in Kenya is so receptive kupeana pesa nje kwa wasanii wa nje than kutengeneza wasanii wetu. Ingekuwa tunajipenda hiyo 10 million ya kupeana huko kwa wasanii wa nje ni Naiboi anapewa. Naiboi atapata, ako na cameraman wake, manager wake, nani nani. Hiyo ni creating employment. Hiyo pesa nita invest hapa Kenya, which means inaendelesha economy ya Kenya. So it's very sad when all that money is being sent outside instead of spending it here to build the economy of the country. I think it's very sad. Ndio.
Okay, unapokuwa mziki wa bongo upo juu Kenya, huoni kama hiyo ni changamoto ya kimziki nawe ufanye kile kitu ambacho kinatoka bongo kule kinafika hapa, ufanye zaidi yake yani kwa njia ile so that nao ushike hapa Kenya?
Mimi personally sina noma mziki ya Kenya, ya TZ, ya Nigeria, wapi wapi ikichezwa kukua kubwa Kenya. Sina noma. Mimi shida yangu ni hao watu kupewa so much attention mpaka unasahau wa Kenya pia wana wasanii wao wanafaa kupewa attention. Unaona? Wewe kama reporter, ukisikia reporter mwingine wa huko nje anapewa 10 million na wewe unafanya kazi bidii yako hapa unapewa 50,000, inakufurahisha? Hey, it's that simple, it's that simple. Alafu itakuwa very sad kama mimi nasema maripota wa Kenya wafanye bidii pia walipwe hivyo. Hapana. Tutuze wetu, ama nitukuze, to build wetu wakiwa kali hivyo, waende nje walipwe hivyo. Ndio, it's about time.
Bwana, mimi nakuuliza swali moja la kizushi kidogo. Imetokea kwamba kuna kolabo mbili na zote ziko wakati mmoja, ya Diamond na Alikiba. Wewe utafanya ipi kwa wakati mmoja? Zote umepatiwa muda mmoja.
Nifanye kolabo.
Umepatiwa hizo kolabo, yani ni ofa imetokea, lakini zote ziko na ni wakati ni huo mmoja, utampatia nafasi nani?
Huyu anataka kolabo, huyu anataka kolabo. Saa hii chagua moja itoke.
Yeah.
Diamond.
Kwa nini Diamond?
Kwa sababu nimekuwa fan wake for a very long time. Nimekuwa fan wake for a very long time. Yeah.
Bwana, kama ulikuwa hujui kuhusu Naiboi, mbali na mziki wake, mbali na kwamba yeye ni msanii, yeye ni fan pia wa Diamond, na kati ya vitu viwili amechagua kimoja. Sasa Naiboi, mimi nataka uambie washikaji, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba mziki wa Nairobi no, sio mziki wa Nairobi, yani wanamziki wengi, mavixen wengi wananyanyaswa, halipwi pesa ile ambayo wanataka. Wengine mavixen wanataka pesa kubwa. Hiyo changamoto hiyo unaiepa vipi kwenye kazi zako, hasa ukitaka kufanya video?
Inakuanga poa sana ukiwa professional. So unapata most of the artists wa Nairobi ama hata wa Mombasa najua. Ukifanya kazi unafanya kazi na director, kazi ya director ni ako na team yake. Yeye anatafuta script, alafu anakuambia script inataka wasichana wanakaa hivi ama wangapi, then ako na casting agency ama casting crew ama mtu wa kucast. Anaenda kwa agency anachagua huyu na huyu na huyu na hao ndio wanaletwa kwa video. Mimi especially mimi sipigangi demo wote wa video. Ukiona demo wote kwa video yangu jua kazi imefanywa na management yangu au wamekuja kwa video watalipwa na wataenda. It's that simple.
Hujawahi fanya kazi na mtu ambaye hukumpenda kwenye video?
Hapana, cause video yenyewe lazima tu discuss tujue inataka hivi na hivi na hivi, then they go look for what we've agreed on. So hakuna point inafika ati huyu hatumtaki kwa video, hapana.
Okay, kuna marafiki zako wengi wa kike ambao wengi ni mavixen tuseme. Inatokea kwamba una video, mtu umemrushia audio, anatamani sana kufanya hiyo video. Then inakuwaje pamoja na management yako kwamba haimkubali yule mtu, inamkubali mtu mwingine?
Inakuanga simple. Utakuwa kwa video yangu, unatuma high quality pictures zako zinatupwa kwa director, director na decide. Kwanga simple hivyo. Ndio.
Waambie washikaji wanaotizama Jimbo TV kwa nini leo uko hapa na si msanii mwingine yoyote, na umekuwa kimya kimya, in short haikuwa na promo nyingi sana, na kama nilivyoongea na mmoja wa waandaaji amesema kwamba promo nyingi huwa zinafanywa na msanii. Vipi?
Promo sijui, juzi tumefanya promo side yetu, so hatujui huku Mombasa imefanywa aje. But kwa hapa because of kuna event ya brought to you by Donna Obera na Bashka, so si tumekuja tu kufanya kazi kama kawaida, kupiga show.
Ikitokea sahii msanii, kumekuja msanii mdogo ana kitu kizuri, akisikiliza ukaona ni kizuri, je, utampatia nafasi gani ya kufanya naye collab?
Collab say ni tight because we are working on the brand at the moment, but like I said, anytime I can mufanya collab, but ile time ni tight ni tight, hiyo sinanga otherwise. Yeah.
Sasa Naiboi, ni kitu gani chenye unafanya nje ya mziki, mbali na mziki, yani unafanya kitu gani chengine?
Hakuna.
Unafanya mziki, unakula mziki, kila kitu mziki.
Sijawahi fanya kazi yote bro. Maishani yangu, yani all life sijawahi fanya kitu kingine apart from music.
Kwa hiyo wanaolalamika kwamba mziki hauwalipi au ni waongo?
Italipa tu, sio waongo. Inachukua time but italipa tu.
Sasa imekuwaje ukivumilia muda wote huo mpaka ukisubiria mafanikio?
It's belief, it's belief. Have faith in what you know you're good at and be persistent. And just pray maze. Mi huomba sana. Just pray, siku moja itakuja. Nikikuja inakuja kama mvua.
Yeah.
Ndio.
Bwana, safi sana, asante sana, nimefurahi sana kuwa nawe kwenye kipindi cha Bumper to Bumper ambayo imetayarishwa na Jimbo TV.
Naam. Nashukuru sana maze. Thank you so much. Mafans wangu wote mnaona, new fans, new guys maze. I'm here because of you guys loving my music, supporting me and making noise about my name. So nashukuru sana maze. Thank you so much.
Okay, safi sana.
Bumper to Bumper.